Klabu ya soka ya Simba imemtangaza na kumtambulisha rasmi mchezaji wao mpya ambaye ndio usajili wa kwanza kabisa kuwekwa hadharani. Anajulikana kwa jina la Rushine De Reuck, mchezaji ambaye alikuwa akikipiga katika klabu cha Mamelodi Sundowns. Mchezaji huyo kwa sasa ana uwezo wa kucheza namba ya mlinzi wa kati, mlinzi wa pembeni, lakini pia anaweza kucheza kama kiungo mkabaji. Kwa ni namna ambavyo mwenye uwezo wa kucheza nambari hizo. Ukiangalia kwenye kikosi cha Simba, mlinzi mmoja pembeni tayari amekwisha iaga klabu ya Simba. Hapa namzungumzia Mohamed Hussein. Kwa hiyo Che Malone Fondoh, kama nilivyokuambia katika posti iliyopita, ni kwamba ana hati hati ya kuweza kusalia kikosini ama ya kuondoshwa kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo tukitazama nafasi ya huyu mshambuliaji mpya, amini mchezaji mpya ambaye amesajiliwa na kikosi cha Simba, ambaye ametambulishwa kuwa mchezaji wa kwanza kabisa Rushine De Reuck, ana uwezo wa kuenda kuziba lile pengo ambalo kama itatokea Che Malone Fondoh ataondoka, basi yeye ana uwezo wa kuweza kwenda kuliziba pengo hilo. Ni usajili ambao mashabiki wengi wa Simba wamekuwa wakiusubiri kwa hamu na mashabiki wa soka kwa ujumla wamekuwa wakiusubiri kwa hamu. Kwa hiyo ni taarifa rasmi kutoka ndani ya klabu ya Simba, wao wakiwa wameshathibitisha watakuwa naye mchezaji huyo, na taarifa zinasema ya kwamba atasalia kikosini hapo kwa takriban msimu mmoja. Tunafahamu ya kwamba ni mchezaji ambaye alikuwa akikipiga katika kikosi cha Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo ukichukulia taarifa za wachezaji ambao walikuwa wakicheza kule na hapa, basi huyu ni mchezaji wa pili katika miaka hivi karibuni kutambulishwa na kwenye ardhi ya Tanzania. Alikuwepo hapa mchezaji Masud Mwakudubela, lakini huyu ni mchezaji wa pili ambaye kwa miaka hivi karibuni ametambulishwa na hizi timu za hapa nyumbani Tanzania. Je, wapo wengine ambao kutoka South Africa watakuja? Ni swala kujiuliza mimi na wewe, lakini sasa hivi tubaki na taarifa hiyo ya kwamba Rushine De Reuck mchezaji halali wa Simba kwa msimu wa mwaka 2025 2026.